Heyo, mambo vipi mdau kipenzi wa Fety Media? Nikushukuru sana kwa ambaye umekuwa na Fety Media toka inaanza mpaka hapa ilipofika. Ni jambo ambalo sisi kama wadau, sisi kama watangazaji, sisi kama hema producer wa Fety Media tukushukuru sana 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 sana. Lakini wacha nikaribishe kwa yeye ambaye ni mtu ambaye ndo mara isio nakwambia isio first time kukutana na Fety Media. Nikukaribishe na nikwambie kwamba hutojutia kuichagua Fety Media. Cha msingi tu wewe ni kusubscribe, turn on notification ili kuwa mtu au ili kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanazipata habari kwa muda huo sahihi kabisa kutoka hapa kwetu Fety Media. Pia nikukumbushe Fety Media tuko habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi vikubwa ambavyo tutakuwa tunakuletea kama surprise. So cha msingi tu ni kukaa karibu na media yako hii ya Fety Media kwa ajili ya kuendelea kujiokotea mambo mengi makubwa ya moto moto kutoka kwetu. Bana, kama unavyojua hizi wiki mbili tatu hapa kuanzia leo na kusonga huko mbele ni wiki fulani za moto sana. Moto kivipi? Ukija swala zima katika michezo, mchezo umechukua nafasi kubwa sana, especially mpira wa miguu. Umeona mpira wa miguu umechukua nafasi kubwa sana sana sana, na as you know kwamba yesterday ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya timu ya Simba kufanya uzinduzi wao wa uzi wao mpya. Anakwambia ubaya ubwela. Umeona so siku ya jana tulikuwa tumeona watu wengi walikuwa wamekaa kusubiria tuone the way itakavyokuwa hizo jezi za Simba na nini. Umeona na hatimaye muda ukafika, jezi zikafunguliwa. Siku ya Simba Day pia ikafanyiwa uzinduzi pale kwamba itafanyika siku gani? Ni tarehe 8, tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024 mwaka huu, na wakatangaza baadhi ya artists ambao wataperform katika jukwaa hilo la siku special kwa ajili ya Simba Day. No, not Harmonize, Alikiba alikuwepo, Tundamani alikuwepo, kina Mwijaku pia na wenyewe walikuwepo vile vile. Lakini kubwa kuliko ambalo lilikuwa limewaweka watu midomo wazi ni baada ya picha picha ambazo zikaanza kutembea mdogo mdogo katika posti za timu ya Simba, lakini vile hata wadau wa masuala ya michezo haya kuonyesha posti ikimuonyesha mwanadada almaarufu kama Irene Uwoya, mwanadada maarufu kabisa huyu kwenye masuala ya uigizaji, lakini vile vile sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana anafanya huduma ya masuala fulani ya kuhamasisha watu kumrudia Mungu, kuokoka, vitu kama hivyo hapo. So as you know kwamba mwanadada alikuwa ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga, lakini kumbuka yuko na kijana wake Krish Ndikuma na ambaye always he was Simba fan. Yeye alikuwa ni shabiki mkubwa tu wa Simba, lakini kama kuna mechi ya Simba ikitokea basi wanamkabidhi mtu fulani, anaenda naye uwanjani, mwanae anaenda kucelebrate siku ya Simba na and everything kuhusiana na Simba. Yeye alikuwa amestick kwenye Yanga na alikuwa ni wapinzani kwa kipindi hicho. Mama atavaa jezi ya Yanga, mtoto mtu atavaa jezi ya Simba. Lakini baada ya siku ya jana kuonekana Irene Uwoya akiwa yuko katika uzi wa Simba mpya, ubaya ubwela, basi maneno mengi yakapata kufungukwa na watu wakaanza kumdisi na watu kuanza kukumbushia video za zamani ambazo zikimuonyesha mwanadada huyo akiwa anazungumza kama mimi ni Simba, mimi ni Yanga dam dam and I will never leave, this is my team forever. Umeona? So watu wakaanza kukumbushia pale. Lakini pia niko na mwenzangu humo ndani ambaye moja kwa moja tutapata kwenda kukupa habari Roshiba kuhusiana na hii news hapa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo yanasonga, ya kubwa ni uzima. Niwakumbushe pia watazamaji wa Fety Media wa subscribe kwa sababu watajipatia vitu vingi sana ambavyo walikuwa hawavipati sehemu nyingine yoyote ile. Yeah.
Misha zinasemaje kwanza?
Mishe zinasonga, namshukuru Mungu. Ya maisha yanaenda kasi. Hapo Morogoro tunaenda kunywa chai dakika 0, mama anapiga kazi tena mwendo kasi. Ya chapu tu Morogoro tunatumia dakika kadhaa tunakunywa chai na kurudi.
Lakini pia tumeona pia leo safari imeenda Dodoma pia kutokana na ni siku ya mashujaa na vitu vingine kama hivyo. So tunaendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu hii ya sita, sababu huwezi ukatupa sifa nyingi kwa serikali ya awamu ya sita, wakati pia kulikuwa na awamu ambazo zilitengeneza njia ambayo hawa wengine wakija watapita ili mradi kwenda kukamilisha yale ambayo yamepangwa kwa miaka hiyo ya nyuma. Lakini pongezi zaidi zimfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi ambayo anayozidi kuyafanya kwa ajili ya watu wake. Ndugu yangu, na lipi kuzungumzia upande wa ndugu yetu, dada yetu huyu Mwigizaji wa kitambo kabisa Oprah kujiunga na Simba. Kujiunga kivipi? Kuwa fani wa Simba. Japokuwa tukupata yeye kuona kwamba katika posti yake ameandika kwamba niko ni fan wa Simba. Hapana, yeye kaposti tu katika akaunti yake. Caption kawaachia wadau mzungumze.
Ni Oprah au Uwoya?
Oprah ni jina ambalo lilikuwa limemtoa, ni movie ambayo alikuwa amecheza ndio ilimpa umaarufu ya yeye kujua kwamba okay, kumbe Irene Uwoya filamu yake ya kwanza kumtoa ni filamu fulani na ikampa jina la Oprah, which is ukimzungumzia Oprah umemzungumzia Irene Uwoya.
Nilikuwa sijui, mimi najua watu tofauti. Na maana wewe Oprah nilikuwa simjui aisee. Nilikuwa najiuliza sana. Kitu ambacho nakifanya, unajua sio yeye tu, ni wasanii wengi sana unakuta wanavaa jezi kwa sababu ya kupata fedha, si unajua zile? Yeah, lakini unakuta mtu yupo Simba lakini anaenda Yanga kwa sababu ya kitu fulani, ushaona? Kwa hiyo hatuwezi jua kama amerudi Simba au vipi. Pengine labda amepata shavu na yeye ni msanii yupo kwa ajili ya madili, ushaona? Yeah, kwa hiyo yote inawezekana, kwa watu wasimseme kama hivyo. Mbona Diamond alikuwa Simba lakini kahamia Yanga? Kitu cha kawaida.
Lakini pia ukizungumzia historia ya Diamond ni kwamba alimfuata Haji Manara. And as I talked pale mwanzoni kwamba pia na yeye ana kijana wake ambaye ni Simba Damdam. Don't you think kwamba pengine Irene Uwoya ameamua kuungana na mwanae katika klabu hiyo ya Simba?
Yeah, naye kamfuata mwanae au kamkimbia Manara. Yeah, kama mtu alimfuata naye labda kuna sababu, labda kuna mchezaji amevutiwa naye ameamua amfuate. Yeah.
Kuna watu wanakuambia sababu hapo ni zero kabisa, sababu ukizungumzia Yanga kama vikombe wamechukua vya kutosha, msimu wao umekuwa ni mzuri sana mpaka unakwisha. Sababu gani ambayo imemfanya binti huyu kipenzi cha Yanga kuiacha Yanga na kufanya maamuzi ya kuingia Simba? Au ndo ile kauli ya ubaya ubwela inamaanisha?
Sasa kama akikubali tu kikosi, ushaona kikosi ambacho kimesajiliwa sasa hizi, maana Simba amesajili wachezaji wengi sana wakali sasa hizi. Ushaona? Au pia kuna msanii, kuna mchezaji alikuwa anamvutia kwa Yanga labda kaondoka, kaamua arudi hivi Simba, ushaona? Kwa au historia amekumbuka tu huko nyuma, labda pengine aliondoka kwa hasira, alikuwa Simba aliondoka kwa hasira labda ambapo alifungwa. Ushaona? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
And kama unakumbuka pia miongoni mwa mamodo au watu ambao walikuwa ni mashabiki wa Simba haswa ni Bibia Hamisa Mobetto, na ndo alikuwa anatumika sana kwenye hizi picha za kufanya promo za jezi mpya ambazo zinakuwa zinatoka. Na sasa tumeona Hamisa Mobetto kwa karibu sana na mchezaji wa Yanga Aziz Ki, na watu mpaka kuwahusanisha kwamba ni wapenzi. Unadhani hiyo ndio sababu ambayo pengine imewafanya Yanga kuachana na Hamisa Mobetto na kwenda kumchukua Irene Uwoya?
Yanga Simba. Inawezekana kwa sababu yule naye ni dada mzuri, akipiga picha zinatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, nisipingane na hilo swala. Ndio maana nakwambia watu wanaenda kwa ajili ya fedha.
Okay.
Yeah, napata asante sana.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana.